Mzee akifariki, maktaba huwa imeteketea. Maktaba ni sehemu ambayo huaminika kama mtatuzi wa mikwamo ya elimu au taaluma. Ukilemewa na jambo, basi utatuzi wake ni kwenda katika maktaba na kutafuta suluhu kutoka kwa vitabu utakavyorejelea. Ndio kama wazee au wazazi, mara nyingi utapatwa na jambo ukatamani angekuwepo mzee wako, au sio? Waswahili husema mti mkuu ukigwa, basi ndege wa mashakani. Ndio hasara ya kuondokewa na mzazi au mzee katika familia au hata katika jamii. Aghalabu familia nyingi huparaganyika anapokufa mzee wao. Kila anapotangulia mbele haki mtu mzima, basi kuna pengo kubwa na elimu nyingi ambayo inapotea. Elimu ambayo anayo yeye kupitia tajriba ya maisha mengi na kula chumvi kwake. Maisha ambayo ni kama nasaha kwa wanaochipuka na kukua sasa. Hivyo kama watu wenye busara tunapaswa kuwa karibu na wazee wetu, hasa wakati wa uzee wao, kwani huwa kwanza ni baraka kwa wanaokaa naye, pili walio naye huweza kupata chembechembe za hikma kutoka kwao. Tusubiri hadi mtu aache ugali ni kuipa dunia kisogo ndipo tuanze kujuta kuwa afadhali tungekuwa na muda naye, kwani utakuwa umekosa mengi. Kwani tunapaswa kutambua kuwa mzee akifariki basi maktaba huwa imeteketea. Na hiyo ndio akiba maneno.